Yaani hizi roho za mashetani katika kitabu cha Ufunuo 16 niwaambie, hizi ndio roho za mashetani ambazo zinaenda katika ufalme wote duniani kwa kusanya, kwa sababu ya kuwafunga macho matata watu, kwa sababu ya kuwachoma moto wa milele. Kuwachoma moto wa milele. Sauti mbona sisikii leo? Kwa sababu ya kuwachoma moto wa milele. Katika kitabu hicho cha Ufunuo 16:1, hizi roho za mashetani zinavyotaabisha watu duniani. Na niwaambie tabia ya haya na nini, chura yoyote waga akizaa waga alei, yaani makazi utakuta yako mengi, hiyo viguliguli viko kila mtu kiguliguli chake kila mahali na vinapiga kelele. Yaani unakuta hivi mtu akiamka tu leo ameshiba ugali au ameshiba mchele unapatikana Kayenze, anafungua kanisa lake na yeye sasa ile apige kelele kama guliguli, anachukua mapaza sauti makubwa, hata kanyumba kiko kadogo, lakini mapaza sauti vile vikubwa, na yuko tayari kuomba mpaka sehemu yote hiyo isikie, yani kwamba huyu mtu ana nguvu za Mungu. Alafu mafundisho anawapotosha watu, mara unyakuo, mara sijui unanyakuliwa, unamwacha mke wako na ugali, wewe unanyakuliwa kwenda mbinguni, mwingine anabaki pale. Ama mafundisho ambayo sio ya kweli ya Biblia. Hizi roho za mashetani, nimwambia hizi roho zinavyofanya, zinadanganya watu, zinavyodanganya mafundisho, mara kunena kwa lugha, mara lugha ambayo haijulikani. Kati Biblia inasema mitume walikuwa wanaongea lugha inayojulikana, kwa sababu kuna watu kutoka mataifa mengine. Kasoma Matendo sura ya 2 vizuri. Matendo sura ya 2 vizuri. Kwa lugha ambazo hazijulikani. Unaona lugha ambayo haijulikani. Lugha ambayo haijulikani. Kwa leo sauti haikuji.
Ye J J J J J R
Sauti hata ambayo haijulikani.
Yentanana Yentanana Yentanana
Angalia. Hivi maana yake nini? Naweza kutafasiria hapa.
Yentakaka
Hivi kuna mtaalamu wa lugha hiyo? Nani Kayenze na ni mtaalamu wa lugha kama hiyo? Hayupo. Ngoja tuendelee kidogo.
Nana Yentanana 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 Yentakaka Ye J J J J J Rikatana Mayandu Re.
Tumalizia. Yaani kama inafurahisha, lakini kwa kweli watu wamedanganyika. Lugha ambayo haijulikani jamani. Niliwaambia kuna kisa cha mmoja aitwa mchungaji alikuwa anaomba na washiriki wake unga lobo